La Mwananchi ya Jacaranda Randere na Majoni na mjukuu, mnalinda bunge mzuri sana. Leo hii nimesikia jamaa anasema wakati wa Kenyatta na Oginga Odinga na Oginga Odinga na Oginga Odinga kulikuwa na ukabila zile wakati za enzi, zile wakati za enzi ikakuja mpaka kwa wakati wa Kalenjin, na Wakalenjin pia sio watu wabaya, ikakuja mpaka wakati wa Kibaki, ikakuja mpaka kwa wakati wa Uhuru Kenyatta Muigai, the late kijana wa the late president, the former president. Mambo ya ugatuzi sahii, ukitembea kila mahali unapata Wakikuyu wanasema ati lazima tuunganeni pamoja.
One minute.
One minute wewe. Tunafaa tuungane, manake ilikuwa ni watu walikuwa wanasikia uchungu sana. Kibaki watu walienda mpaka kwa airport akiwa kwa scratches, kitolewa huko ikakuwa akapelekwa akapishwa huko Uhuru Park, zalipishwa Uhuru Park, zalipishwa Uhuru Park.
Yes.
Hakuna kitu muhimu katika hii dunia kama upendo na umoja na amani. Hiyo kabila ilifaa tupendaneni, manake nyinyi ndio mlikuwa mdhulumu wa Kenya, na Wakenya sasa hivi wameshawachungulia. Sio mimi, sio Wajaluo, wa Kenya wameshawachungulia wakajua nyinyi ndio mlikuwa mdhulumu wa Kenya. Oh, 2013 Uhuru Kenyatta si alinyang'anya Raila kura. 2017 Uhuru Kenyatta si alinyang'anya Raila kura. Sasa ya mwisho, kama si ile katiba Raila aliweka during the Kibaki regime, ile katiba unasimama miaka 10, hata Uhuru Kenyatta angekuwa hapo miaka 2. Wawache kutu kunini, wawache kutubembeleza kwa ground. Mimi kama usiku wa manane nasema leo tumedhulumiwa Wakenya, matiagas mpaka mabunduki zimebulikwa juu. Taka wanyinyi
Ongea. Sawa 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 sawa.
nyinyi mkae na Wakenya pamoja, ili Wakenya wakae na nyinyi.
Haya, umemaliza.
Mkae na Wakenya wa pamoja ili ngoja
Umemaliza. Umemaliza.
na kama kuungana, tunafaa tuungane, lakini Wakikuyu nyinyi sasa mnafaa muungane na sisi pamoja, sio na Ruto nayo Shovel.
Haya.
Thank you, usiku wa manane. Thank you. Haya, asanteni sana kwa majina ni mjukuu wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta mtetezi. Mimi langu nataka kuomba DCI na nataka kuomba mkuu wa polisi IG Douglas Kanja na idara wa ujasusi ikiongozwa na Amin Mohamed ya kwamba ile mambo ambayo tunaona ya kwamba mnasungusha seneta wa Kiambu Irungu Thang'wa ikomeshwe mara moja, ya kwamba kama DCI wanataka full information, kwanza washike wale jambazi ambao walikuwa wanapiga watu kwa matanga. Wale jambazi ndio watasema ni nani walikuwa wamelipana, kulingana na mimi kama Mkenya. So DCI wache kusungusha seneta wa Kiambu, sijui ameitwa Nyeri DCI, ameitwa Kiambu DCI, ameelekezwa Nairobi DCI, sasa anapelekwa tena makao makuu Kiambu Road. Nataka kuomba mkuu wa jasusi Amin Mohamed ya kwamba tafadhali fanya kazi yako kulingana na katiba, kulingana na sheria, ili kila Mkenya apate haki yake bila kudhulumika. Hatutaki kuona hizi mambo ya siasa ambayo sasa inasungushwa kila upande, sijui nini. Hatutaki mambo kama hayo. Hayo hizo ndio chanzo ya vita hapa Kenya. Hata Sudan sasa kuna vita kwa sababu upusi kama hizi ambazo tunataka kuleta Kenya. Upusi kama haya ndio ilikuwa inaletanga vita nchi zingine. Upusi kama haya ndio ileta vita kule Israel na Hamas. Upuzi hizi ndogo ndogo tu. So mimi ningependa kuambia Douglas Kanja, chukua hatua, shika wale vijana ambao walikuwa na rusa kule viti, walikuwa wanarushia watu, walikuwa wanarushia gari ya kina Gachagua. So wao vijana watakuambia ni nani alikuwa amelipana. Na wamama wa Limuru wamesema wazi ya kwamba mtu alilipa vijana pesa na kununulia bangi na pombe, na the sitting MP John, huyo ndio mbunge wamama anasema alinunua, hadi alikuwa ananunua. Mambo ya speaker sipendi sana. So nataka kusema hivi ya kwamba mali imefika, tuwache mambo ya kusungusha seneta wa Kiambu. Hizo ndio mambo hatutoki huko. Unajua kuna watu wa kwa serikali wanasahau ya kwamba Uhuru Kenyatta pia alikuwa kwa serikali. Hata Ruto na hao wengine pia watatoka kwa serikali. So Mheshimiwa Rais William Ruto, mambo ya siasa usijaribu kuunganisha pamoja na usalama wa Kenya.
Wacha kwanza tumalize alafu.
Mambo ya siasa usijaribu kuweka maskari wetu ndani. Mambo ya siasa usijaribu kuweka DCI ndani. Kama ni mambo ya siasa tumalizana katika kwenye kiwanja ya siasa. Kama ni mambo ya terrorist, kama zile jambazi walikuwa wanapiga watu, shika wale vijana wote. Wako nyuso zao zinaonekana, inajulikana huyu ndiye alikuwa anarusha viti. Shika hao vijana, ndio hao vijana waeleze kwamba ni nani alikuwa anawalipa.
Vijana wani
Ndio hii mambo ya kukuja kuvuruga mkutano ya mtu fulani ikomeshwe mara moja hapa Kenya. Tuache kuzungusha seneta wa Kiambu. Hii ni mambo ambayo sasa mambo ya political. Hizo ni vitu ambavyo ilikuwa inafanywa na Moi na Biwott, na wote ni marehemu.
unasema political enemy.
So watu tafadhali, tafadhali ulishaongea sasa tulia.
Speaker, ulishaongea.
Nimenyamaza, so tunyamaza tu tumalize.
Sasa mimi ndio speaker.
So vitu kama hizi ndio nataka kusema hivi, ikomeshwe mara moja. Hata mimi singependa kwamba nione Mheshimiwa Rais mkutano wake hata ikienda wapi ati mtu anarusha mawe. Sitaki mtu wowote, bora wewe ni mwanasiasa, umeruhusiwa kufanya siasa mahali popote, kaunti zote 47 bila kurushiwa chochote, bila mkutano wako kuvurugwa. So ile maandamano ama vile vitu ambavyo naona Kiambu sasa seneta inazungushwa usiku na mchana, ikomeshwe mara moja. DCI, mimi naomba ya kwamba fanyeni kazi yenu bila kuingiliwa na wanasiasa. Polisi pia fanyeni kazi yenu bila kuweka mambo ya siasa. Mimi sitaki vurugu, sitaki vita, na siko tayari kununuliwa, na siko tayari kusupport mwizi, na siko tayari kusupport goons. Siko tayari tushindane kwa sera. Kama huna sera, leta pesa yako tunyonye.
We summarize.
Tutaamua kama tunakupigia kura au tunanyonya pesa yako.
Summarize. Summarize.
Usiku tafadhali.
Mimi ndio naongea next.
Sipendi usiku.
Maliza alafu niongee.
So nikimaliza nataka kusema hivi mambo kama haya. Hatutaki vitu kama hizi. So lazima tupendane, na hii nataka kuambia vijana.
Ni upendo na umoja.
Mahali pote mlipo, msikubali kutumika na hao wabunge wa hizi. Mambo ya Kalonzo Musyoka na timu ya Mheshimiwa Raila Odinga. Mimi nataka kusema hivi. Mimi kama mjukuu siwezi chagua Kalonzo. Kwa sababu Kalonzo ni puppet ya kina Waititu ambaye ni waizi.
Eh, hawa.
Siwezi. Siwezi. Na hii nataka kuonya Wakikuyu. Najua mimi ni mtetezi wenu. Lakini mkidhubutu tulete Kalonzo kwa debe, mimi mjukuu narudisha Ruto. Ndio mkuwe na funzo.
Yoyo, sasa umesema leo.
Ndio mkuwe na funzo.
Wewe club umesema leo. Umesema leo Ruto.
Hatuwezi kuchagua Kalonzo kwa sababu sasa wameungana Gema wanatuleta Kalonzo. My friend, nataka kurudia. Msijaribu Wakenya wajinga. Kama mnataka kutuletea kiongozi, chagueni Mluya ama Mkisii ama Mjaluo. Mtu tofauti na Mkalenjin, mtu tofauti na Gema community. Unaambia Kalonzo kwa sababu sasa ni puppet yao. My friend, Milima Kenya, siwadanganyi. Kama mnataka revolution ya uchumi, ya mageuzi, ya uongozi, wachane mambo ya Kalonzo. Ambie Kalonzo aende atulie, amekuwa kiongozi 28 years akiwa hapo, hajasaidia Mkenya. Ni wakati yake aende cheza na watoto wake kule nyumbani.
Eh, hawa.
Aitishe maandamano ya siku 3.
Wachana mambo ya maandamano tafadhali. Usiku nikiongea wachana hizo vitu zako. Mimi siko kwa maandamano, hautanisikia nikitaja. So nataka kusema hivi, mambo ya Gema community, hatutaki opusi na kikiragosi kama Kalonzo. Mimi siwezi unga Kalonzo. Hizi ni ujinga. Mtu watu wanakaa plani anaona unajua sisi ni Gema. My friend, ukitaja Gema, nataka nikwambie Wakamba na Wakikuyu mtabaki pamoja, kisha tutasanya sisi wote tupigie Ruto, kisha tuambie kwamba sasa tutawafundisha adabu.
Kima watermelon. Kima watermelon yenyu hiyo.
Hatutaki mambo ya kikiragosi.